Ni jambo ambalo ni miongoni mwa mambo ambayo ya muhimu sana katika maisha yetu. Mambo ambayo huwa yanaanza kufa kwanza ni jambo la maombi. Mtu yoyote ambaye ana uhusiano mzuri na Yesu huwa anakuwa na maisha binafsi ya kimaombi. Mtu anayekuwa na maisha binafsi ya kimaombi huwa anatengeneza madhabahu, anaweka kiti ndani ya moyo wake vya kukutana yeye na Roho Mtakatifu, Mungu Baba na Mungu Mwana. Kwa hiyo ni lazima kila siku akae awe na maombi binafsi ya kiibada kati ya yeye na Mungu. Inawezekana huyu mtu mwanzo alikuwa na ushirika na kiu ya kuwa na maombi binafsi yeye na Mungu bila kuambiwa na mtu yeyote, amejitengenezea utaratibu wa kila siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ghafla yule mtu haombi tena, anaanza kupunguza kidogo kidogo, anaanza kuomba kwa haraka, haombi tena kwa muziki aliokuwa nao ndani wa bubujiko, anaanza kuomba kidogo kidogo, mwisho anaacha kabisa, anabaki tu kuomba katikati ya watu, anaomba katikati ya watu, hana maombi tena kibinafsi na Mungu. Akiwa kwa watu ndio anaomba, lakini yeye na Mungu ibada ishakufa, maombi yashakufa, uhusiano wake ushakufa siku nyingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ibada ya maombi binafsi imekufa siku nyingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Maombi ya siri yanakuwa yameshakufa siku nyingi. Hiyo ni dalili mojawapo ya kwamba huyu mtu mambo yaliyosalia yanataka kufa. Ibada yake ya maombi ya siri na Mungu ilishakufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo yaliyosalia nabaki kuomba mbele za watu, lakini huna ushirika, huna maombi ya kibinafsi na huyu aliyesema. Bwana Yesu asifiwe sana. Mathayo 6 mstari wa 6 anasema, bali wewe usalipo, ingia chumbani mwako, ukiisha kufunga mlango wako, uombe kwa Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujaza. Wakati mwingine tumebaki kuwa na sura ya maombi, lakini tusiyekuwa na nguvu za Mungu, kwa sababu hatuna maombi binafsi ya siri kati ya wewe na Mungu. Hakuna muda ambao sisi tukaenda sawasawa na Mathayo 6:6, usalipo ingia chumbani mwako ukiwa peke yako, funga mlango wako uombe na Baba yako aliyo sirini. Maombi ya sirini hatuna, yanaanza kufa kwanza yale, unabaki kuomba hadharani. Mambo yaliyosalia nataka kutengeneza, turudishe tena maombi, turudishe maombi ya siri, maombi binafsi, tuweke madhabahu, tumtengenezee Mungu kiti cha maombi, awe wakati wote, si wakati unasimama tu mbele za watu. Bwana Yesu asifiwe. Si wakati tu unakuja kwenye ibada ndio unapata nafasi ya kuwekea Mungu kiti, ulishakufa tayari. Pole sana. Anasema mambo yaliyosalia ukaimarisha. Luka 18 mstari wa kwanza anasema, akawaambia kwa mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala usikate tamaa. Lakini jambo lingine la pili ambalo linaweza kufa njia ya neno la Mungu, Njaa ya neno la Mungu ni jambo mojawapo ambalo linaweza kufa. Mwanzo unakuta mtu alikuwa na kiu na shauku ya neno la Mungu, alikuwa anatamani, shauku yake ndani yake ilikuwa ni kubwa mno. Akiona, akianza kusoma neno na tafakari, anaruhusu neno liweze kutafakari. Alikuwa na kiu na mzigo mzito kutoka ndani. Ghafla anaanza kuahirisha kwa hatua kidogo kidogo, anaanza kusoma kwa haraka tena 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 bila uzito wa kutafakari katika neno. Alipo tena nafasi neno, Roho Mtakatifu aweze kulitumia neno, kuweza kumtengeneza. Hata tena nafasi ya kuweza kutafakari juu ya neno na juu ya maisha, na baadaye anakauka kabisa, hawezi kusoma neno tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata pale anaposikia neno kama hivi, bado ndani yake hakuna nguvu ambayo inamwachia shauku lile neno liweze kutengeneza maisha yake na kuweza kulitii. Anakuwa ni mtu wa kusikia tu neno linaishia hapo. Kiu ya neno imekufa. Tengeneza mambo yanayotaka kufa, bado hajafa kabisa. Tengeneza mambo yanayotaka kufa, tengeneza mambo yanayotaka kufa. Yeremia 15 mstari wa 16 anasema, hapo mwanzo sasa ulipokuwa unasikia neno, ulikuwa unasikia maneno yako yalionekana, nami nikayala, na maneno yako yalikuwa furaha yangu na shangwe ya moyo wangu. Yeremia 15 mstari wa 16, maneno yako yalionekana nami nikayala, na maneno yako yalikuwa furaha yangu na shangwe ya moyo wangu. Zaburi ya 119 103, Zaburi ya 119 na ule mstari wa 103 anasema, lakini wewe jinsi yalivyo matamu maneno yako kuliko asali ya kinywa changu, kuliko asali kinywani mwangu. Lakini Yakobo 1 na ile mstari wa 22, iweni watendaji wa neno, wala si wasikilizaji tu, bali kuidanganya nafsi yenu. Namna huyu mtu mwanzo alikuwa na kiu, alikuwa na shauku kubwa ya neno la Mungu, alikuwa anatamani kwenda kukaa katikati ya neno na kuona uzuri wa neno la Mungu, akifurahia lile neno. Ghafla akaanza kupunguza kidogo kidogo. Alikuwa anasoma mara akaanza kupunguza. Haiwahi tu ghafla mtu anaacha, huwa ni hatua kwa hatua. Anaanza ule muda wa neno, alikuwa anasoma neno kidogo, anaanza kupunguza kidogo, anafanya kitu kingine. Mwisho wa siku anaanza kusoma neno kwa haraka haraka. Mwisho wa siku, kwa sababu hakuna uzito tena, hakuna muunganiko ndani ya moyo wake na kile alichokisoma hakiwezi kuingia tena ndani, tayari kuna kitu kimeziba, hasikii tena, mara anaacha. Upendo wa mwanzo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu nyingine ni upendo wa kwanza. Upendo wa kwanza. Mwanzo ulikuwa na shauku ya katika ibada, unampenda Mungu kuliko kitu chochote kile. Ni ule upendo ambao unampa Mungu nafasi ya kwanza na vingine vyote vinachukua nafasi ya pili. Ulikuwa unampa Mungu heshima anayostahili, unampa Mungu nafasi ya jinsi alivyo mtakatifu na mkuu katika maisha yako, katika moyo wako. Shauku yako ilikuwa ni kubwa mbele za Mungu. Ghafla unaanza kupunguza, humpi tena kipaumbele, huachii tena uzito ndani ya moyo wako.
Kuna mambo unaanza kuyapa nafasi ya kwanza, Mungu unaanza kumweka nafasi nyingine, wakati mwanzo unaanza kumpa nafasi ya kwanza. Hata unapokuja katika ibada, bado pia hata ibada yako inakuwa ni ya kimazoea. Unaanza kumzoelea Mungu, unaanza kuzoea uwepo wake. Hata unapokuwa katika uwepo wa Mungu unapoachiliwa, bado wewe huwezi kupokea. Mwanzo ulikuwa unaweza, kwa sababu ulikuwa na shauku na Mungu. Unaacha upendo wako wa mwanzo, unaacha upendo wako, una tena hamu, una tena kiu, una tena shauku imekauka. Upendo wako wa mwanzo, upendo wako wa mwanzo. Anasema katika Ufunuo sura ya 2 mstari wa 4 na 5, lakini nina neno juu yako ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza. Basi kumbuka ni wapi ulipoanguka, ukatubu, ukayatende matendo yale ya kwanza. Mathayo 22 na ule mstari wa 37 anasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Upendo wa kwanza unakuwa ni wa moyo wako wote, roho yako yote, akili zako zote unampa yeye. Mara moyo wako umpe tena moyo wote. Unapokuwa kwenye ibada unaanza kufikiria vikoba. Unapokuwa kwenye ibada unaanza kufikiri nyumbani nitakula nini, nimeacha nini. Unapokuwa kwenye ibada unaanza kumfikiria mtu aliyokukwaza. Unapokuwa kwenye ibada bado moyo wako umegawanyika, umetawanyika. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili yako yote. Upendo wako wa mwanzo umepungua. Yeremia 2 na ule mstari wa 2 anasema, nakumbuka Mungu, nakumbuka, nakukumbuka. Mungu anaweza kusema nakukumbuka wema wa ujana wako, upendo wako wa wakati wa uchumba wako ulivyonifuata jangwani. Mungu anakumbuka matendo yale ambayo tunampenda. Upendo wa kwanza wakati ulikuwa na shauku, wakati ulikuwa unakuja kwenye mikesha, wakati ulikuwa unafunga, wakati ulikuwa unaamka usiku kuomba, wakati ulikuwa unapata neno kila siku, unapata neno kusoma, wakati huo ulikuwa unabubujika. Mungu anasema upendo wako wa kwanza nakumbuka. Upendo ule wa kwanza umeuacha wapi? Upendo, upendo, upendo. Upendo unaweza ukapungua, lakini bado uko kanisani. Upendo unaweza ukapungua, lakini bado unaimba kwaya. Upendo unaweza ukapungua, lakini kwa unaisha ibada, upo watu wanakuona unaibisha, lakini kwa kweli ndani yako upendo haupo, si kama mwanzo. Upendo wako umepungua. Kumbuka wapi ulipoanguka, ukatubu. Hofu ya Mungu nyingine ambayo inaweza ikafa ni hofu ya Mungu. Hofu ya Mungu. Mwanzo ulikuwa na hofu ya Mungu, mbele zake unatetemeka mbele zake. Unapolisikia neno lake ulikuwa unatetemeka na hofu nyingi. Ulipokuwa ukikosea kidogo, unarudi magotini mbele za Mungu kwa machozi na toba. Hofu, tabia yako ilikuwa hai, mara unaanza kuzoelea. Hata pale unapotenda dhambi, unaanza kutembea na dhambi. Hata unapokosea unaona ni sawa tu, tena pengine unatafuta sababu za kujitetea. Ndio Mungu naye anajua, Mungu naye anajua. Mwanzo ulikuwa ukitetemeka na kuogopa na kwenda mbele za Mungu kwa machozi ya toba, shauku, dhamiri yako ilikuwa ndani yako akikushtaki. Unaanza kumzoea Mungu.
Hofu ya Mungu haipo tena. Unaanza kuyabeba mambo ambayo Mungu hayakubali, wewe unabeba. Mwanzo haikuwa hivyo. Hofu ya Mungu anasema kumbuka ni wapi mambo ukaimarishe mambo yaliyosalia yanayotaka kufa. Hofu ya Mungu, dhambi ambazo zamani ulizifanya ulikuwa unajuta, sasa hivi hujuti tena, unaona kawaida tu, unaona sawa tu. Jirani yako alikuwa akikosea unakosa amani, wewe ndio ulikuwa unaenda kuomba toba, unamwambia nisamehe, lakini sasa hivi haiko tena, unaona sawa tu. Mume wako akikukosea ulikuwa unaenda unaomba samahani, lakini sasa uombi tena, unaona sawa. Mume wako akikukosea, mke wako akikukosea, ulikuwa unaenda kuomba toba, lakini sasa hufanyi tena hivyo. Jirani yako, hofu ya Mungu ni dalili mbaya sana, kwa sababu inaonyesha ndani yako inaweza kukauka. Ni dalili moja wapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mithali 8 na mstari wa 13. Kumcha Bwana ni kuchukia uovu. Wewe uovu huchukii tena, wewe uovu unashikamana nao, si kama mwanzo. Mwanzo ulikuwa unajutia. Mithali 16 na mstari wa 6. Na kwa kumcha Bwana, na kwa kumcha Bwana wetu ni kujiepusha na uovu. Uovu ndio amekuwa rafiki yako. Mwanzo hakuwa rafiki yako. Unaweza ukasimama kidogo, usimame kidogo, usimame kidogo, usimame kidogo. Usimruhusu shetani. Neno pia linakuhusu. Neno linakuhusu wewe. Mwambie moyo wangu, neno linakuhusu. Moyo wangu, neno linakuhusu. Neno linakuhusu. Imarisha mambo yaliyosalia, ndio nataka kufa. Imarisha mambo yaliyosalia, ndio nataka kufa. Unaweza ukanyoosha kidogo, nyoosha kidogo, ndio tunaelekea mwishoni mwishoni. Nyoosha kidogo, unaweza kuketi sasa. Ukiwa unaketi, mwambie wewe usingizi ukiisha shida msalaba. Mambo yanayotaka kufa, mambo yanayotaka kufa. Jambo lingine ni huduma. Huduma, huduma ni utumishi ambao Mungu amekuweka. Inaweza ikawa ni kuimba kwaya, inaweza ikawa ni ukatibu, inaweza ikawa ni ushemasi, inaweza ikawa ni uzee, inaweza ikawa ni ufundi mitambo, inaweza ikawa ni kupiga kinanda, inaweza ikawa ni kuimba, inaweza ikawa ni kudeki, ni kusafisha nyumba ya Mungu, inaweza ikawa ni wana maombi. Huduma, huduma yoyote ile huwa inaanza kujengwa na inalindwa na madhabahu ya sirini ya maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakuta kama mimi mchungaji hapa unakuja na naweza nikahudumu vizuri kabisa kwa namna ya kibinadamu na kwa namna ya ushawishi, lakini maisha yangu na matengenezo na ushirika wa Mungu haupo, ulishakufa sirini. Sina tena mafuta ambayo yanaachiliwa kutokana na uhusiano wako na Mungu. Ni kweli unaweza ukaongea vizuri, Haijalishi, lakini maneno unayoyatoa hayana nguvu. Paulo anafika sehemu anasema, nisiye mtu wa kukataliwa, wa kuwahubiria wengine, mimi nikawa mtu wa kukataliwa. Anasema kwa hiyo ninautiisha mwili wangu na uadhibu. Huduma ya kweli haianzii nje. Huduma ya kweli inaanzia kwenye uhusiano wako binafsi na Mungu. Unapoanzia nje, kweli watu watakukubali, lakini Mungu atakukataa. Na baada ya muda hata huduma yako ya nje itakufa, kwa sababu haina uzima, haina nguvu kwenye uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo akasema katika Timotheo wa pili 3 mstari wa 5 anasema, wenye mfano wa utauwa lakini wakizikana nguvu zake, hao nao ujiepushe nao. Watu wana mfano wa utauwa lakini hawana nguvu ya Mungu, kwa sababu hawana mahusiano na huyu Yesu ya sirini. Huwa tunaanza mbele za Mungu ndio kuja kwa watu. Kinyume na hapo tunakuwa na mfano wa utauwa lakini tukizikana nguvu zake. Unayasema yale mambo ambayo wewe unaweza kubadilisha, uyaishi. Acheni uzinzi, kumbe mimi ni mzinzi. Ache uasherati, kumbe nafanya kwa siri uasherati. Jambo ambalo alijakubalisha wewe haliwezi kubadilisha mwingine. Samehe, kumbe wewe ndani hujasamehe. Huduma zetu zinaanza na ushirika binafsi na uhusiano binafsi na Mungu. Mambo yaliyosalia ni yale ambayo tengeneza wewe kwanza na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yohana 15 mstari wa 4 na 5 anasema, kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa matunda peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi nyinyi hamwezi kufanya neno lolote. Wakorintho wa kwanza sura ya 9 mstari wa 27, Paulo anasema, bali nautesa mwili wangu na kuutumikisha, isiwe nikishawahubia wengine, mimi mwenyewe niweze kukataliwa. Lazima kile tunachokisema kiwe tunakiishi. Kiimba wimbo wowote, lazima maisha yako yawe yanaishi, na ndivyo ambavyo tutakuwa na nguvu ya kuweza kuamuru mambo katika ulimwengu wa roho yaweze kutendeka. Ukiona dalili mojawapo huko unasema mambo ambayo yaishi mbele za watu, tengeneza mambo yanayotaka kufa, tengeneza haya mambo yaliyosalia. Baada ya hapo kidogo hayajafa, yakifa hautaweza kutengeneza tena. Uhusiano binafsi na Mungu. Jambo la mwisho ni imani. Imani. Nakuta mtumishi, niko hapo. Mwanzo nilikuwa na hali fulani ya imani, naweza kumtegemea Mungu, kumwamini Mungu, Katika mambo yasiyowezekana, lakini baadaye hatua kwa hatua naanza kupunguza kumwamini Mungu, na kwa siamini tena maneno yake, nayaona maneno yake hayana nguvu tena, naanza kupoteza tarajio. Hata nakwenda kwenye maombi nakuwa naomba, lakini nasema haiwezekani. Nimeshaenda na majibu yako kwamba haiwezekani hili, naomba tu basi. Subira yako inakuwa haina matumaini. Hata unapomngojea Bwana bado unamwamini Mungu hana nguvu. Huwezi tena kuamini katika ahadi za Mungu. Unaona ahadi za Mungu ni za uongo, zinatimia kwa watu wengine, ila si kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu tunaenda kwenye maombi. Karibu tuende maombi. Nasema leo ni maombi ya kuvunja vizuizi. Amen. Imani. Naposimama hapa na kuanza kuwaambia watu au kama yuko juu ya habari ya mambo ambayo wewe mwenyewe huamini katika neno, ikiwa ni dalili mojawapo unayazungumza lugha ya maneno ya Mungu kwa nadharia tu, lakini ndani yako unajua kabisa ndani yako kumepungua kumwamini Mungu juu ya yale maneno. Huna tena tumaini. Kumbuka ni wapi ulipoanguka, urejee tena, uweze kumwamini Mungu kwa asilimia 100, wala usitumaini akili zako. Yesu akamwambia kama waweza, katika Marko 9:23 na mstari wa 24. Marko 9:23 na 24 anasema Yesu akamwambia kama waweza, yote yawezekana kwake aaminiye. Yesu akasema yote yawezekana kwake yeye aaminiye. Mara baba wa mtoto akalia akasema, naamini, uniongezee kutokuamini kwangu. Luka 22 na mstari wa 31 hadi 32 anasema, Simoni, Simoni, tazama, Shetani amewazia kuwapepeta ninyi kama apepetavyo.